Soko naomba nikiri tu kwamba kuna uzembe ndani yake. Mimi pamoja na mheshimiwa diwani na mkurugenzi aliyekuwepo, tunalo eneo liko hapo lina heka 5. Nilichukua ofisi ya mkurugenzi na mheshimiwa diwani tukaenda kumuona meneja wa mgodi. Meneja wa mgodi akatuomba tuje naye hapo, tukaja naye hapo, akasema nendeni mkatafute gharama sahihi ya kiasi gani tunaweza kufukia hili shimo, lakini hakuna mtu yoyote aliyeenda kupeleka gharama hizo kwa watu wa mgodi. Lakini sambamba na hilo, rais wa mgodi alituahidi kutujengea hapa soko na molo, akawaomba watu wa halmashauri waende wakadraft na kupata quotation. Mpaka leo tunazungumza, wale watu wanatuona sisi ni wenda wazimu. Wametupa fedha nyingine, wamesema tafuteni eneo tuwajengee bwawa kubwa la umwagiliaji. Mpaka leo tunazungumza hapa hakuna eneo la soko. Lipo pale kwenye kitongoji, kwa kitongoji cha Abasi lipo. Tunalo eneo jingine kwa mzee Magunela pale lipo. Tulikaa nao tukasema wakae wazungumze. Kinachofanyika hapa ni uzembe tu. Nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenezi, tunalo soko jingine hapo na Mnazi Mmoja, hata lenyewe maboresho yake na barabara bado ni changamoto kubwa. Tunachosumbuliwa hapa Mheshimiwa Mwenezi kwenye halmashauri hii, simlaumu mkurugenzi, ni mgeni, lakini tunao watu ndani ya halmashauri ni michwa wanakula hela. Nataka nikwambie Mama Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi mno kwenye jimbo hili. Ameleta fedha milioni 500 kwenye kituo cha afya Bulige wewe kula. Ameleta fedha milioni 500 kwenye kituo cha afya Isaka, zimeliwa. Mgodi umetupatia kiasi cha shilingi milioni 400 tujenge parking ya malori stendi, ukifika utalia, wamekula, hakuna stendi bado. Mambo yanayofanyika hapa ya wananchi, tusidanganye kwamba fedha hakuna. Halmashauri bado kuna michwa imo ndani yake. Simlaumu mkurugenzi, ni mpya, lakini ndani ya halmashauri kuna watu ambao wanahujumu halmashauri. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa mkurugenzi hapa aseme fedha hakuna, hapana. Wale wameshatuahidi mkileta eneo fedha tunawapa. Tunaye mzee Masonga hapa, huyu hapa ana eneo hila hapa, alishanipata mimi nikamwambia nenda kazungumze na afisa mpango, mpaka leo hawajamtafuta.
Sasa maelekezo yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kesho asubuhi mkurugenzi na timu yake yote inabaki hapa. Mtaona wazee, mtatengeneza proposal, kila kitu mtafanya hapa hapa, hakuna mtu kurudi tena kule. Mpambane hapa hapa ili tujue mambo yanakwenda vizuri, sawa? Ewe ni mgeni, pambana mwanangu, ndio dakika za majeruhi hizi. Tunatafuta ushindi, na ushindi wetu sio kutoa rushwa. Tunataka ushindi wetu uwe ni wa heshima kwa kuwafanyia kazi wananchi.